Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sasa hivi ukifika round about ya Amani utakuta mabati ambayo hawayapendi, lakini mabati yale, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wananchi wangu wa wadi ya Bungi, mabati yale yamezibwa pale kwa sababu tunajenga flyover. Flyover ile, wananchi wenzangu, msione sasa hivi mtasumbuka kwa muda mchache, lakini itanufaisha sana. Na itanufaisha watoto ambao wanatoka darajani kuja sokoni, lakini pia kutoka zako Amani kuja zako airport. Na barabara zote ukipita mjini sasa hivi zimebomolewa, zinajengwa tena upya. Hadi jimbo letu la Tunguu barabara ya Jumbi tunanufaika nayo, lakini pia tunategemea kujenga barabara kutoka Tunguu hadi Makunduchi. Nani kama Dr. Mwinyi? CCM oye! Jamani, wapinzani kutokana na hayo wamekosa hoja, na wamekosa hoja kwa kazi hiyo kubwa ambayo inayofanya utekelezaji wa ilani ya CCM ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya hii miaka mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wanachama wote kwa ujumla, kazi iliyofanywa ni kubwa sana sana sana. Kazi ambayo tulioifanya kujenga masoko ya kisasa Mwanakwerekwe na sehemu nyingine, lakini pia tumejenga soko la Kikungwi kupitia baraza la mji kati ambayo tunasimamia sisi madiwani, na soko lile tayari sasa hivi limefikia hatua ya kumalizia na nategemea litakuja kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu wanachama wenzangu, ndugu wananchi wenzangu, naomba muitunze amani ambayo ipo, lakini pia tujiepushe na vitendo vya udhalilishaji. Watoto wetu wengi hawa sasa hivi mnaona hapa tunajumuika nao, tunafurahia nao, lakini tukisema kila siku tunadhalilisha watoto hawa tutakuwa tunaiharibu jamii ambayo ipo sasa hivi. Kama sisi ambavyo tupo strong, tuko vizuri, tuhakikisheni watoto wetu hawa tunawalinda ili na wao waje kuliongoza taifa hili likiwa na hali ya utulivu, tukiwa na hali nzuri, amani imepatikana. Lakini sije ikawa kipindi cha mbele watoto wetu hawa na wanaoharibiwa sasa hivi sio watoto wa kike tu, hadi wa kiume. Simaanishi kwamba tubague watoto kuharibu, hamna. Watoto wote wetu naomba tuwalindeni na tujiepushe sana na vitendo vya udhalilishaji kama bango linavyosomeka pale.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.